Wanaweza kagomea tena huko. Waligomea ile.
Mwache, mwache.
Hii ndio tulikuwa tunainua. Ilikuwa inawakata lazima nitoe.
Mwambie aje, sawa, sio mbaya, nyanyua hiyo.
Hii tulikuwa tunaitoa hivi kwa sababu ya nani ya kuwakata.
Nyanyua hiyo afande, sio mbaya. Watokee huku huku alikotokea mwenzao.
Yaani bila hivi walikuwa hawezi kutoka.
Wakatokea alikotokea mwenzao, wamfuate yule.
Haya, mpe akae pembeni.
Wameweka
Basi liache.
Kaa hivi umekaa tayari, kaa chini kabisa hivi.
sababu lilikuwepo hili ndio tulitandika.
Jiandae kuchukua
Haya.
Kaa kabisa. Kaa kabisa, kaa. Akae. Sasa mtu anajiandaa kutandika.
Maisha na tabia jamani.
Twende.
Tusitumie vumbi hapa.
Kaa chini lakini. Jamani.
Umeona? Hii imeenda ndani ndani zaidi, sawa. Lakini sasa wao wanaingilia chini, umeelewa? Wanaingilia chini ndo wanalala humo ndani.
Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Uhamiaji Fakii Bakari Nyakunga, afisa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro. Tupo hapa wilaya ya Rombo, kituo cha kuingilia na kutoka cha Tarakea. Kuna tukio la kukamatwa raia watano kutoka nchi ya Ethiopia ambao wamekamatwa katika gari linaonekana hapa nyuma ambalo linaonekana kazi yake ni kusafirisha gesi. Raia hawa wamekutwa wakiwa chini ndani ya hilo gari, sehemu ambayo sio sahihi, na gari lenyewe halitumiki kwa ajili ya kusafirishia abiria. Wito wetu hapa ni mpakani, tunaomba wafanyakazi upande wa Kenya na Tanzania kwa maana ya forodha, uhamiaji na taasisi nyingine wajitahidi kwa kadri wanavyoweza kufanya ukaguzi wa vyombo vinavyopita katika mpaka ili kuhakikisha kwamba vitu vinavyopita ni vitu ambavyo havihatarishi usalama wa nchi yetu au nchi ya jirani. Hawa watu wanapita hawana pasipoti, hawasafiri katika vyombo ambavyo vinaruhusu wao kutumia, kwa mfano mabasi na vitu kama hivyo. Haya magari hayaruhusu kusafirishia abiria. Inawezekana kwa namna moja au nyingine wasije kuwa wageni wema, kwa sababu hili ni eneo ambalo linaruhusu raia yote kupita, lakini awe katika utaratibu unaoruhusiwa, kuwa na hati ya kusafiria. Tanzania sasa hivi imeweka utaratibu mzuri wa raia kutoka Ethiopia kuja wakiwa na hati zao za kusafiria, kadi za afya, kadi za chanjo, na wanapita vizuri pasipo shida yoyote. Kwa hiyo wito kama afisa uhamiaji wa mkoa wa Kilimanjaro kwa wananchi, madereva wa malori haya yanayosafirisha gesi kuhakikisha kwamba wanapakia vitu ambavyo vinaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Tofauti na hivyo ni kwamba tutakuwa tunakuja na kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Sisi kama uhamiaji tunaendelea na program ya Mjue Jirani Yako. Mjue Jirani Yako maana yake ni kwamba sisi tunataka kuwafahamu wale wote ambao wanakiuka taratibu za kiuhamiaji, wanachukuliwa hatua za kisheria. Tumewakamata hawa na ili gari ambalo linaonekana si la Tanzania, tutaendelea na taratibu za uchunguzi na hatimaye kwenda kuwafikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria. Kwa tunaomba tuendelee kushirikiana, wananchi, viongozi wa mitaa pamoja na wasafirishaji, madereva wa bodaboda, madereva wa malori, mabasi, makondakta, tuhakikishe tunatoa taarifa pale tunapoona kuna mtu au watu ambao hawaeleweki, tutoe taarifa kwenye vyombo ili tuweze kuwashughulikia. Namna ambavyo wanasafiri ni katika mazingira magumu sana, ambapo ni kinyume kabisa na taratibu zetu sisi za kiuhamiaji.
Tunaomba pia wananchi tuendelee kushirikiana nao, mtupe taarifa za kina sehemu yoyote, mahali popote, iwe kwenye gari, wao wamefungiwa kwenye nyumba, tupewe taarifa kwa ajili ya sisi kuendelea na suala zima la ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Nawapongeza wananchi wote ambao wametoa taarifa na kufanikisha kupatikana kwa wahalifu hawa, pia na maafisa na askari wa uhamiaji katika kituo hiki cha Tarakea ambao wamefanya kazi kubwa na kuweza kuwagundua hawa raia wa Ethiopia ambao walikuwa wamejificha chini ya gari hili, na sasa hivi tunawachukua, tunaenda kuendelea na taratibu zetu za kisheria.